Kwamba ni hai. Hiyo imani ina uhai, inaweza ikakua, inaweza ikaongezeka, inaweza ikapungua, inategemeana unasikia nini. Haleluya! Kwa sababu katika Warumi 10 mstari wa 17 anasema imani huja kwa njia ya kusikia. Pale bii yake anasema kusikia nini? Tuseme wote kanisa la Mungu, kusikia nini? Ina maana usiposikia neno la Kristo utajenga misingi katika vitu vingine. Ninataka nikwambie, jenga msingi wako katika kusikia neno la Kristo. Na ukiweka msingi wako katika kusikia neno la Kristo, hiyo ndiyo siri moja kubwa sana, na Kristo atafanya kazi ndani yako kiwango kisichokuwa cha kawaida. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kusikia neno la Kristo. Kuna watu hawajasikia neno la Kristo, wamesikia vitu vingine. Ndio maana ukitaka umtambue Mmasai kwamba ana imani gani, unahitaji kumwangalia anachofanya kila siku. Ukitaka ujue Mnyakyusa anaamini nini, mwangalie anavyofanya kila siku. Na makabila mengine hivyo hivyo. Anza kutambua kwamba maana ya imani ni nini. Katika Ibrania 11 mstari wa kwanza anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni mambo yatarajiwayo, ni mambo yako mbele, ni mambo yamefichwa, yanakuwa halisi kwa mtu mwenye imani tu, yanakuwa dhahiri kwa mtu mwenye imani tu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Elisha alikuwa na msaidizi wake anaitwa Gehazi. Gehazi alikuwa analia sana, akamwambia Elisha, bwana wangu, tumekufa kwa sababu tunaona jeshi la Washamu lilivyotuzunguka, tumekufa, tumeangamia. Elisha akamwambia hivi, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao, kwa sababu malaika walio upande wake Elisha aliwaona, lakini tatizo la Gehazi aliona maadui. Haleluya! Kutoka pale Gehazi akawa anaanza kujenga imani, lakini Elisha alitambua imani yake haijaweza kukamilika. Akamwomba Mungu akasema, Mungu, ninaomba ufungue macho Elisha ili aweze kuona. Elisha akaona jeshi kubwa lililo upande wao, malaika wengi walio upande wao, nguvu kubwa ya Mungu iliyo upande wao. Unajua pale akatiwa moyo. Haleluya, akatiwa moyo. Unajua mtu ambaye anaona uadui, namna yake ya kuomba itakuwa tofauti. Mtu anayeona Washami, namna yake ya kuomba itakuwa tofauti na mtu ambaye ameona malaika walio upande wake, namna yake ya kuomba pia itakuwa tofauti. Na mtu anayeweza kuona pande zote mbili, macho yake yakafunguka kama Elisha, yuko tofauti pia katika kutazama na kuyaona mambo yanavyokuja. Si kama kuna mtu unanielewa? Haleluya. Imani ili uweze kuijua ni vitu havipo, lakini vinakuwepo katika ulimwengu wa roho, mambo yanayotarajiwa. Ndio maana kwa imani Ibrahim alimtoa mwanaye Isaka. Kwa imani alihama kutoka nchi ya Wakaldayo kwenda kwenye nchi ya Kanaani, sawasawa na ahadi ya Bwana. Mtu aliye na imani anaviona vitu mbele, haoni hatari, lakini anamuona Mungu anayemwelekeza jambo. Kwa hiyo ungesema kwamba imani ni nini? Ungesema ni kuwa na neno la hakika kutoka kwa Mungu, ni ujumbe halisi unaotoka kwa Mungu. Haijalishi mazingira, haijalishi hali ilivyo, haijalishi unaonaje, lakini kama Mungu amesema wewe ni kichwa, wewe ni mshindi, utashika hilo neno. Neno linasema nitakuwa pamoja nawe. Lile neno linajenga imani ndani. The way mtu huyu atakapokuwa ni tofauti na mtu ambaye hajasikia kutoka neno kwa Mungu. Kwa hiyo utatambua kwamba imani ni kuwa na neno halisi ya kimungu, ni kuwa na picha halisi ya kimungu pia. Lakini pia utasema imani ni nini? Imani ni kuwa na matendo ambayo yanatendeka kila itwapo leo. Unaona mkono wa Mungu unavyotenda, unaona Mungu akiwa pamoja na wewe na unatenda, unafanya. Haleluya, haleluya. Haleluya! Unaweza ukatambua mtu huyu ana imani gani katika jambo.
Ni vile anavyofanya siku zote. Matendo ni alama ya kutambua imani ya mtu ilivyo. Unaona watu wanapopata shida, wakiwa na shida ndogo wanasema naombeni maombi kanisa, naombeni maombi mchungaji, naomba maombi. Pengine ameona matendo. Amen. Ameona watu alivyowatarajia hawaji kwenye sifa. Kwa hiyo Yesu tukumbuke siku ya mwisho. Hakukumbuke kwenye maombi uombaji. Kwenye kwaya ndo maombi ujibiwa si nini maombi. Wimbo gani ule? Anajibu maombi, anajibu kwa naimba unaruka. Lakini wewe, are you part of prayers team? Ni muombaji, una asili ya kuomba au imani yako imekaa mahali fulani? Au wengine unakuta fedha, labda imani yako imekaa kwenye fedha. Sasa unakuta kwamba imani ambayo ina uhai, ina matendo, ina matendo katika maisha yake, lakini imani iliyokufa haina matendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.